Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba hatomsikiliza yeyote ambaye atamshinikiza kufanya makubaliano ya kusitisha vita ikiwa hatahusishwa katika mazungumzo. Rais huyo wa Ukraine amesema hayo siku ya Alhamisi ya Februari 13 kwamba hatokubali makubaliano yoyote kuhusu Ukraine ambayo hayatajumuisha nchi hiyo katika ngazi ya mazungumzo. Hayo yanajiri baada ya mazungumzo kati ya rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin ambayo yamefanyika siku ya Jumatano ya Februari 12. Kauli yake ya kwanza kwa waandishi wa habari tangu rais wa Marekani Bwana Trump alipofanya mazungumzo ya saa zima na Bwana Putin, kiongozi huyo wa Ukraine amesema kitu muhimu kilikuwa ni kuyaendesha mambo chini ya mpango wa Putin. Zelensky amesema Ukraine kama nchi huru haiwezi kukubali makubaliano ya aina yoyote au mazungumzo yoyote yatakayofanywa kuijadili nchi yake bila kuihusisha moja kwa moja. Kiev na washirika wake wa Umoja wa Ulaya wamesisitiza kwamba wajumuishwe katika mazungumzo ya amani yatakayoijadili Ukraine. Baada ya mazungumzo na Putin, Rais Trump alisema Ukraine haiwezi kudhibiti tena maeneo yake yote na wala kuwa mwanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO. Tamko la Trump limeishitua Ulaya inayotaka kuwa na jukumu muhimu katika mazungumzo ya kusitisha vita vya Urusi na Ukraine, kwa sababu makubaliano yoyote ya kusitisha vita baina ya nchi hizo mbili vilivyoanza miaka 3 iliyopita huenda yatakuwa na athari kwa usalama wa Ulaya. Mkuu wa sera za kigeni za Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amesema sasa ni wazi kwamba makubaliano yoyote yatakayofanywa bila umoja huo na Ukraine yenyewe kuhusishwa yatafeli. Akizungumza mjini Brussels kunakofanyika mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa jumuiya ya kujihami ya NATO, amehoji ni kwa nini Urusi inapewa kile inachokitaka hata kabla ya majadiliano kuanza. Awali, waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth alisema haingii akilini kwa Urusi kurejea katika maeneo ya mipaka yake ya awali ya mwaka 2014 na kwamba suala la taifa hilo kujiunga na NATO halitokuwa sehemu ya mazungumzo ya kutafuta amani. Urusi ilinyakua eneo la Crimea la Ukraine mwaka 2014 baada ya raia wa Ukraine kupiga kura ya kujiunga na Urusi kama sehemu ya shirikisho la Urusi. Kutokana na hayo, Kaja Kallas amesema Ulaya itaendelea kuiunga mkono Ukraine iwapo haitokubali makubaliano ya aina yoyote kutoka kwa Trump na Putin. Ujerumani nayo imesema Marekani isingekuwa na makubaliano na Urusi kabla ya mazungumzo rasmi kufanyika. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema mpango wa kumaliza vita vya Ukraine haupaswi kulazimishwa kwa Kiev, akionya kwamba ni lazima kila mtu ajue kuwa haiwezekani kuwa na amani ya kulazimishwa. Huku hayo yakiarifiwa, waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesema ni muhimu kwa Ukraine kuwa katika nafasi ya juu ya majadiliano, iwe ni katika kusitisha vita au kuendelea na mapambano. Urusi kupitia naibu mwenyekiti wa baraza lililo na nguvu la usalama nchini humo Dmitry Medvedev amesema maongezi kati ya Trump na Putin yanaonyesha kuwa nia ya Ulaya ya kutaka kuishinda Urusi haitawahi kufanikiwa na kwamba Urusi imeshinda dhidi ya mahasimu wao, kwa maana Ukraine pamoja na Ulaya ambao wamekuwa wakitafuta kwa muda mrefu. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.